Mtazamaji wa kwetu, langu jina Iman. Basi tumekuletea product nyingine mzuri mtu wangu, tuko na mwenzangu hapa Bwana Mtatuz. Mtatuz, Uko fiti?
Salama kabisa, vipi? Mimi niko sawa, na wewe?
Niko sawa kabisa.
Naona unaangalia unasema kuwa kuna mambo mazuri Nielezee ni mambo gani
Kabisa yani. Nataka nikwambie kuna mashamba, tuko na product mzuri. Ukiangalia nyuma yangu hapa Mkanju. Ukiangalia tumetunda mazao sasa hivi hapa na inaashiria kwamba they are very fast. Zinapatikana wapi hizi ploti?
Shamba zetu mpenzi mtazamaji, ujue zinapatikana katika Kilifi County, Malindi Sub County na Jilore Ward.
Sosobora, Sosobora.
Sosobora tu ni sehemu ndogo ambayo kidogo inapatikana katika maeneo ya Baolala. Mr. Winman.
Yes.
Ningependa tu nikuulize swali ambalo yule mtazamaji angependa kujua kama haya mashamba yanapatikana umbali gani kutoka maeneo ya Baolala.
Maeneo ya Baolala basi tunatembea tu kilomita 2 peke yake, kilomita 2 utakuwa umefika katika hizi mashamba za kwetu.
Alafu vile vile usisahau kuwa katika maeneo haya ni kwamba yako makanisa, iko misikiti, ziko shule. Alafu hili shamba ni shamba zuri kabisa. Ni zima ambalo pengine mtazamaji angependa kujua, je, hili shamba ni pesa ngapi?
Hii shamba tunauza in acres, tumekata in acres na eka moja tunauza na 350,000 shillings, na ukitoa 350,000 kuna title deed. Yenyewe ndio hii hapa mtazamaji, naona Mtatu unaiona. Hii ni title deed ambayo ukinunua shamba eka moja ni title deed. Unaweza
Naona hili shamba ni shamba ambalo liko na rutuba na pia bila kusahau kuwa kuna miembe katika hili shamba na unaweza ukapanda vitu vingine.
You can make smart home in Sosobora, mtu wangu. Usikose shamba zetu, tuko nataka nikwambie mulika mahali ili ukaweze kuthibitisha hii kitu. This land are very fertile, mtu wangu.
Labda nikuulize hivi Mr. Winman.
Yes, miss.
Watu hawakitaka kufuatilia watakupata wapi?
Tuko pale YouTube mtu wangu. Nenda pale YouTube, bonyeza kile icon cha YouTube. Nenda pale kwa search bar neno wa One Media Group, One Media Group tuko pale YouTube. Pia vile vile tunapatikana pale Facebook at One Media, tunapatikana pale TikTok at One Media, Instagram at One Media, tunapatikana Twitter at One Media bado. Kama huu ni mti gani vile?
Huu mti huu unaitwa Blue Gum.
Blue Gum tree. Alafu naona Casuarina tree pale sehemu zile za pale kosa Ukikosa.
Ukikosa. Mtazamaji, naweza nikamwambia hivi, sio Casuarina peke yake ambayo inaweza ukafanya vizuri katika maeneo haya, bali muhogo pia unaweza ukafanya, pia muembe unaweza ukafanya vizuri, migomba pia inaweza ukafanya vizuri, ili kuhakikisha kuwa yule mtumiaji wa shamba hili anaweza akafaidika kwa kile ambacho ananuia kukipanda katika shamba.
Sahihi. Na pia maji inaweza patikana huko ama vipi vipi?
Maji ni mengi kwa sababu hapa kuna barabara karibu na sisi ambapo inaweza maji yako mengi tu kwa
Maji yako mengi. Stima pia bado tunaweza pata.
Stima zimekuwa nyingi sana kwa sababu maeneo hayo tuko na shule, tuko na misikiti, tuko na makanisa ambayo yote yamefanya hivyo vitu vyote vile vinapatikana.
Sasa kama maji yako, stima iko, wasubiri nini mteja wa kwangu?
Kwambie si hadithi zile tunazoongea hapa, mazao tunajionea wenyewe. Hii ni mihogo ambayo kwa sasa imeshika vizuri kabisa, ambayo kwa muda mfupi itakuwa mihogo mizuri kwa ajili ya chakula.
Hivyo bado kwa namba zetu ambazo zinapita hapo yetu, utaona namba, utaweza kutupigia, unaweza ukabook site visit. Tuko kwa ajili yako, usikose mtu wangu, at One Media tuko kwa ajili yako.